Ndio kile kilichokuwa kinasubiriwa, hotuba ya mgeni rasmi mwenyeji wa sherehe hizi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye sasa ndio fursa imewadia iliyokuwa inasubiriwa kusikiliza hotuba yake. Ni yepi atakayozungumza katika hotuba yake hii ya miaka 51 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar? Bila shaka ndio swali lililo kubwa kwa walio wengi wanaofuatilia matangazo haya, na haya ni matangazo yanayokujia kwa ushirikiano wa ZBC na TBC, lakini pia na vituo vingine mnavyotufuatilia.
Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Tusikilize sasa hotuba ya mgeni rasmi.
Mohamed Gharib Bilal, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, Makamu wa Kwanza Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mzee wetu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wakuu wastaafu mliohudhuria, waheshimiwa mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mama Anne Makinda, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pando Ameri Kificho, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Mheshimiwa Othman Chande Mohamed, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, Mheshimiwa Abdallah Mwinyi Hamis, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na mwenye uwezo wa kila kitu kwa kutujalia uhai na uzima wa afya tukaweza kukusanyika hapa leo kwa kusherehekea miaka 51 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari mwaka 1964. Namwomba Mwenyezi Mungu aibariki shughuli yetu hii iwe ya mafanikio. Pili, natoa shukrani zangu na za wananchi wa Zanzibar kwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuja kuungana nasi katika sherehe zetu hizi adhimu na muhimu. Shukrani zetu vile vile zije kwenu viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mlioko madarakani na mliostaafu, mabalozi wa nchi mbalimbali, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, viongozi wa dini na vyama vya siasa na wananchi wote kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye sherehe hizi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mwaka jana tarehe kama hii ya leo tuliadhimisha sherehe za kutimiza miaka 50 tangu tulipojikomboa tarehe 12 Januari mwaka 64. Nawapongeza wale wote waliofanikisha sherehe hizo pamoja na wananchi wote kwa mahudhurio yenu katika hatua zote za maadhimisho. Leo tunaadhimisha miaka 51 mapinduzi na tumefurahi sana kwa mafanikio tuliyoyapata katika kutekeleza dhamira za mapinduzi yetu matukufu. Ni dhahiri kwetu sote kwamba mapinduzi ndiyo yalitukomboa wanyonge na kusimamisha utawala wa haki na usawa. Tutaendelea kuwakumbuka wazee wetu waasisi wa chama cha Afro Shirazi walioongozwa na marehemu Mzee Abeid Amani Karume kwa ushujaa wao na jitihada zao za kupigania haki, kuleta usawa na maelewano na kuondoa kila pingamizi walizokuwa wakizipata wananchi wa Unguja na Pemba. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, pamoja na ufanisi wa utekelezaji wa dhamira ya mapinduzi ambayo nitaelezea baadaye, tunaona fahari kubwa kwamba mwaka uliopita tulisherehekea kutimia miaka 50 ya muungano wa nchi zetu mbili zilizokuwa huru na kuanzishwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaendelea kuutunza, kuheshimu na kuenzi muungano huu ambao ndio chombo kikubwa cha amani, umoja na mshikamano wa wananchi na maendeleo yetu. Vile vile sherehe zetu za leo zinajumuisha kumalizika kwa miaka 4 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 7 yenye muundo wa umoja wa kitaifa. Kwa hakika tumefanikiwa kufanya mengi katika miaka 4 hiyo, yakiwemo maendeleo ya uchumi wetu na maendeleo ya jamii pamoja na kudumisha amani, utulivu na mshikamano. Nawapongeza viongozi na wananchi wote walioshiriki katika kuleta mafanikio haya. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, sasa nitaeleza Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa dira mwaka 2020 MKUZA sehemu ya pili, ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010-15 na malengo ya milenia. Miongoni mwa mafanikio muhimu yaliyopatikana ni kuwepo na amani, umoja na mshikamano wa Zanzibari na Watanzania wote kwa ujumla, mambo ambayo yamechangia sana kuongeza kasi yetu ya maendeleo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kutekeleza matakwa ya katiba, serikali imefanyia marekebisho sheria namba 5 ya Tume ya Mipango ya Zanzibar na kutunga sheria namba 3 mwaka 2002. Mipango ni chombo cha juu cha kupanga, kuratibu na kusimamia mipango ya kiuchumi na kijamii. Katika kipindi hiki cha miaka 4, tume imesimamia utekelezaji wa MKUZA na imesimamia utekelezaji wa maazimio yaliyopitishwa kwa ajili ya utekelezaji wa matokeo ya ustawi, yani Results for Prosperity, katika utalii, mazingira na utafutaji wa fedha. Vile vile tume imekamilisha vipaumbele vya utafiti kwa Zanzibar, imefanya uchambuzi wa uchumi na jamii na kutoa mwelekeo. Kadhalika imetoa vipaumbele vya Zanzibar katika matayarisho ya bajeti ya mipango na maendeleo, imesimamia tafiti za utumishi na imeandaa vipaumbele vya mafunzo kwa ajili ya mahitaji ya wataalamu wote wa Zanzibar. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, uchumi wetu umekuwa mwaka hadi mwaka kuanzia mwaka 2010 hadi 2014. Pato la taifa limeongezeka kutoka Tanzania shilingi bilioni 942.3 mwaka 2010 hadi kufikia trilioni 1 bilioni 442.8 katika mwaka 2013, sawa na ongezeko la asilimia 53. Uchumi wetu umekuwa kutoka asilimia 6.4 mwaka 2010 hadi kufikia asilimia 7.4 mwaka 2013. Pato la mtu binafsi limeongezeka kwa wastani wa asilimia 38 kutoka shilingi 778,000 mwaka 2010 hadi kufikia Tanzania shilingi milioni 177,000 mwaka 2013. Kwa mwaka 2014 kasi ya kupanda kwa bei za bidhaa na huduma, yani mfumuko wa bei, ilibaki katika wastani wa tarakimu moja na kufikia asilimia 5.6 ikilinganishwa na asilimia 6.1 mwaka 2010. Katika mwaka 2015 uchumi wetu unatarajiwa kukua kwa wastani asilimia 7.8 na pato la taifa litaongezeka kwa hadi kufikia shilingi trilioni 1 bilioni 555.1. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kufuatia utaratibu unaokubalika duniani kote wa kubadilisha mwaka wa kuanzia hesabu za makadirio ya takwimu za pato la taifa kwa lengo za kuimarisha takwimu ili zilingane mabadiliko ya kiuchumi yanayotokea, mwaka 2014 Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya mapitio hayo. Ofisi hiyo imerekebisha mwaka wa kuanzia hesabu la pato la taifa kutoka bei za mwaka 2001 na sasa zitatumiwa takwimu za bei za mwaka 2007. Kwa msingi huu, thamani ya pato la taifa imeongezeka kutoka Tanzania shilingi trilioni 1 bilioni 442.8 mwaka 2013 kwa bei za mwaka 2001 mpaka shilingi trilioni 1 bilioni 859 kwa bei za mwaka 2007. Kadhalika, ongezeko hilo la thamani la pato la taifa limeongezeka kwa pato la wastani la kila Mzanzibari kutoka milioni 177,000 kwa bei za mwaka 2001 hadi kufikia Tanzania shilingi milioni 1,390,000 kwa bei za mwaka 2007. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeongeza juhudi za kuimarisha ukusanyaji wa mapato pamoja na kupanua wigo wa vianzio vya mapato. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, mwaka 2006 2007 hadi 2009 2010, serikali ilikusanya mapato ya Tanzania shilingi bilioni 484 ikilinganishwa na Tanzania shilingi bilioni 997 zilizokusanywa katika kipindi cha mwaka 2010-11 mpaka 2013-14. Takwimu hizi zinaonyesha hili ni ongezeko la asilimia 106. Natoa pongezi zangu za dhati kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania na Bodi ya Mapato ya Zanzibar kwa kazi nzuri walioifanya. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuimarisha mazingira ya biashara Kwa kushirikiana na sekta binafsi, juhudi hizo zimeiwezesha Zanzibar kusafirisha bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 94,285 milioni kwa mwaka 2014 kutoka bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 87 milioni 799.7 kwa mwaka 2013, sawa na ongezeko la asilimia 7.3. Usafirishaji wa bidhaa kwenda Tanzania bara umeongezeka kutoka shilingi bilioni 71 milioni 396.8 mwaka 2011 hadi kufikia shilingi bilioni 642 milioni 110 mwaka 2014. Ongezeko hilo ambalo ni sawa na mara 9 limechangia sana kuongezeka kwa mapato ya serikali na ajira. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa upande wa zao la karafuu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua juhudi kubwa za kuzifufua zao hilo, ambapo mpango wa miaka 10 uliandaliwa na umeanza kutekelezwa. Katika kipindi cha miaka mitatu ya kwanza ya mpango huu, mwaka 2011-12 hadi mwaka 2013-14, jumla ya tani 11,477 za karafuu zenye thamani ya dola za Kimarekani 130.82 milioni zilisafirishwa na kuuzwa nje ya nchi. Kiwango hicho ni sawa na ongezeko la tani 2792 ambalo ni sawa na asilimia 32.1 ikilinganishwa na mwaka 2008, 2009 hadi 2010 na 11. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, serikali imetimiza ahadi yake iliyoitoa mwaka 2011 ya kuwapa wakulima ya zao la karafuu asilimia 80 ya bei ya karafuu la soko la dunia. Karafuu za daraja la kwanza zinanunuliwa kwa bei ya shilingi 14,000 kwa kilo moja badala ya shilingi 5,000 kwa kilo iliyokuwepo mwaka 2010. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 180. Kadhalika, vituo vipya vya ununuzi na uuzaji wa karafuu vimejengwa, vituo vya zamani vimerekebishwa na kukarabatiwa na huduma zote muhimu zimepatikana kwenye vituo hivyo. Tumefanikiwa sana katika kupambana na magendo ya karafuu na wananchi wanauza karafuu zao katika vituo vya ZSTC. Tunawashukuru wananchi na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya ya kushirikiana na serikali katika kupambana na magendo ya karafuu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kuhusu uwekezaji katika kipindi cha mwaka 2010-14, jumla ya miradi 141 imeidhinishwa na kuwekeza hapa nchini kupitia Mamlaka ya Uwekezaji ya Zanzibar, yani ZIPA. Miradi hiyo itakapomalizika itaingiza jumla ya mtaji wa dola za Kimarekani trilioni 1.467 milioni kutoka na nafasi za ajira 5969. Kupitia ZIPA, serikali imo katika hatua ya utekelezaji wa mpango wa uendeshaji na uendelezaji wa mji mpya wa kisasa katika maeneo huru ya uchumi wa Fumba ili kuvutia wawekezaji. Mji huu utakuwa na mitaa ya biashara na eneo la viwanda lenye ukubwa wa kiasi cha hekta 100. Mipango yetu imejumuisha kujenga kituo cha kisasa cha mikutano cha kimataifa na maeneo ya kupumzikia wananchi pamoja na wageni wetu. Tayari shughuli za uwekezaji wa miundombinu ya barabara, maji na umeme imeanza. Natoa wito kwa wananchi washirikiane na serikali katika kuziunga mkono jitihada hizi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, serikali imeweka mkazo maalum wa kuendeleza sekta ya utalii ikiwa ni sekta kiongozi katika kukuza uchumi wetu. Katika kutekeleza mpango wa utalii kwa wote, idadi ya watalii wanaokuja kutembea Zanzibar imeongezeka kutoka watalii 132,836 katika mwaka 2010 hadi kufikia watalii 274,619 katika mwaka 2014. Na hili ni ongezeko la asilimia 107. Hivi sasa inaandaliwa sera ya urithi wa utamaduni itakayotoa mwongozo wa matumizi bora ya maeneo ya urithi ili kuimarisha shughuli za utalii. Aidha, maeneo ya historia, mambo ya kale na urithi wa utamaduni yaliyopo Mangapwani, Kiumbi, Jambiani na kwa Bihole kwa upande wa Unguja na Chwaka kwa upande wa Tumbe kule Pemba yanaendelea kuimarishwa. Wito wangu kwa wananchi wazitumie fursa hizo kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu utamaduni na urithi wetu wa kimaumbile. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kuhusu sekta ya elimu, Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali na zilizo madhubuti za kuimarisha na kuiendeleza elimu. Katika kipindi hichi cha miaka 4 tumepata mafanikio makubwa kuanzia kwenye skuli za maandalizi, skuli za msingi, sekondari hadi elimu ya juu. Tumeweza kupunguza tatizo la upungufu wa walimu, upungufu wa maabara, vitabu vya kusomea na uhaba wa madarasa na samani. Aidha, tumeweza kuajiri walimu 1781 wa ngazi mbalimbali. Idadi hii ni sawa na asilimia 74 ya mahitaji. Hata hivyo, bado kuna upungufu wa walimu 627 wanaohitajika, sawa na asilimia 26. Aidha, idadi ya skuli za maandalizi nayo imeongezeka kutoka skuli 238 mwaka 2010 hadi skuli 279 mwaka 2014. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 17. Skuli za msingi imeongezeka nazo kutoka 299 mwaka 2010 hadi skuli 359 mwaka 2014. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 20. Ingawa skuli za msingi zimeongezeka katika mwaka 2014, lakini bado kuna upungufu wa skuli hizo. Kwa hivyo serikali ina mpango wa kujenga skuli za msingi 10 mpya katika wilaya zenye upungufu wa skuli za msingi. Jumla dola za Kimarekani milioni 10 zimepatikana kutoka katika shirika la mafuta duniani, yani OPEC, kwa ajili ya ujenzi wa skuli hizo. Kuhusu skuli za sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita nazo zimeongezeka kutoka skuli 9 mwaka skuli 194 mwaka 2010 hadi skuli 210 mwaka 2014, na hili ni sawa na ongezeko la asilimia 8. Kwa lengo la kukabiliana na tatizo la uhaba wa madarasa, serikali imekwisha kamilisha ujenzi wa madarasa 513 kati ya madarasa 600 kwa mujibu wa lengo la mpango mkuu wa elimu ifikapo mwaka 2006 na 2016. Idadi hii ni sawa na asilimia 85.5 ya lengo. Serikali itafanya kila jitihada ili tuweze kulifikia lengo hili lililowekwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kipindi chote cha miaka 4 serikali imefanikiwa kuandikisha wanafunzi wote waliotarajiwa kuanza darasa la kwanza. Jumla ya watoto 35,535 wameanza darasa la kwanza mwaka 2014, ikiwa ni sawa na asilimia 100 ya uandikishaji huo. Idadi hii ni sawa na ongezeko la asilimia 8 ikilinganishwa na wanafunzi 32,983 walioandikishwa mwaka 2010. Jitihada hizo zinakwenda sambamba na utekelezaji wa MKUZA sehemu ya pili na malengo ya milenia. Kuhusu mafunzo ya elimu ya amali, idadi ya vijana wanaojiunga na vituo vya mafunzo hayo yaliyotolewa katika kituo kilichopo Mkokotoni Unguja na vitongoji kule Pemba imeongezeka sana kutoka wanafunzi 449 mwaka 2010 hadi kufikia wanafunzi 580 mwaka 2014. Ongezeko hili nalo ni sawa na asilimia 29. Hivi sasa serikali inatayarisha ujenzi wa skuli nyingine za mafunzo ya amali huko Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja, na Mtambwe katika mkoa wa Kaskazini kule Pemba. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, vile vile serikali imechukua hatua ya kuimarisha fursa za elimu ya juu. Idadi ya wanafunzi waliopo katika vyuo vikuu vitatu vya Zanzibar imeongezeka kutoka wanafunzi 3624 mwaka 2010 hadi wanafunzi 6038 mwaka 2014. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 67. Sambamba na ongezeko la wanafunzi, idadi ya masomo katika viwango vya shahada ambavyo zinatolewa katika vyuo hivi nayo vile vile imeongezeka. Aidha, masomo ya udaktari, yani Doctor of Medicine, yaliyoanzishwa mwaka 2013 yanaendelea vizuri na wanafunzi 99 wanaendelea masomo yao ya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Kadhalika, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kutoa mikopo hadi kufikia Disemba mwaka 2014 imetoa mkopo kwa wanafunzi 4678 yenye jumla ya shilingi bilioni 19.4 kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, huduma katika hospitali ya Mnazi Mmoja zimeimarishwa ili zifikie lengo la kuwa hospitali ya rufaa. Vifaa vya kisasa vipya vimewekwa kwenye chumba cha upasuaji, maabara ya uchunguzi ya maradhi, wodi mpya ya wagonjwa mahututi, wodi ya wazazi na chumba cha wagonjwa wa dharura. Kadhalika, kituo cha Tabassum Smiling Center kinachohudumia watu wenye matatizo ya midomo nacho kimeanzishwa. Jengo jipya la utoaji wa huduma za upasuaji wa kichwa na uti wa mgongo imezinduliwa rasmi juzi tarehe 9 mwaka huu katika shamra shamra sherehe hizi. Huduma zilizotolewa kwenye kitengo hichi ambacho kimeanzishwa kwa msaada wa NED ya Hispania ni cha mwanzo kuwepo katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati. Mradi mwingine wa huduma za watoto, ujenzi wa jengo jipya la watoto na huduma za wagonjwa wa maradhi ya figo nalo limeanza kutekelezwa. Vile vile kitengo cha uchunguzi wa maradhi ya mfumo wa chakula kimeanzishwa na wodi mpya ya wagonjwa mahututi imefunguliwa rasmi juzi tarehe 10 Januari. Huduma kwenye hospitali ya Wete nazo zimeimarishwa ambapo wodi mpya ya wazazi, wodi ya wagonjwa wa akili na chumba cha upasuaji vimejengwa. Vile vile huduma katika hospitali ya Chake Chake zimeimarishwa baada ya kuzipanua huduma za uchunguzi wa maradhi kwa kufanya matengenezo maabara ya Chake Chake kuwa maabara ya kisasa. Kadhalika mashine mpya za x-ray zimefungwa, wagonjwa wanapatiwa huduma za damu salama na kitengo cha mazoezi ya viungo kimefanyiwa matengenezo makubwa. Katika kuziimarisha huduma za afya katika hospitali ya Abdallah Mzee iliyopo mkoani ili ifike daraja ya kwa hospitali ya mkoa, hospitali hii sasa imeanza kujengwa upya kwa msaada wa ndugu zetu wa Jamhuri ya Watu wa China. Hospitali hii inatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita idadi ya madaktari na wataalamu mbalimbali wa afya imeongezeka kutoka 3634 mwaka 2010 hadi kufikia 4618 mwaka 2014. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 26. Idadi ya madaktari wazalendo walioajiriwa sasa imefikia 102. Idadi hii imefikiwa baada ya kuajiriwa madaktari wazalendo 37 katika mwezi wa Novemba mwaka jana. Hivi sasa Zanzibar wapo madaktari wa kigeni 40. Kwa hivyo idadi ya madaktari wote wanaotoa huduma Zanzibar sasa imefikia 142. Idadi hii ya madaktari na idadi ya watu wa Zanzibar kwa mujibu wa sensa ya Tanzania mwaka 2012, daktari mmoja sasa anaotoa huduma kwa watu 9708. Kiwango hichi cha madaktari kinasaidia sana katika kutoa huduma za afya kwa Unguja na Pemba. Hata hivyo, jitihada za kuwasomesha madaktari na wataalamu wengine wa afya zinaendelezwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, elimu ya afya kwa umma inaendelea kutolewa kwa njia mbalimbali ikiwemo radio, television kupitia ZBC na TV nyingine na vipeperushi. Mkazo zaidi unawekwa kuwaelimisha wananchi kuhusu maradhi ya kuambukiza na yasiyo kuambukiza. Serikali ilifanya jitihada kubwa juu ya kinga na tahadhari kuhusu maradhi ya Ebola. Mafanikio ya kutia moyo yapatikana kwenye huduma za mama na mtoto pamoja na chanjo zinazotolewa dhidi ya maradhi mbalimbali na kwenye kampeni ya kitaifa ya chanjo ambapo asilimia 96.75 ya watoto waliochanjwa Unguja na Pemba. Kwa lengo la kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, serikali inahimiza utekelezaji wa uamuzi wake iliyotoa mwezi wa Mei mwaka 2012 kwamba kina mama wajawazito wakajifungue kwenye vituo vya afya na hospitali za serikali bila ya malipo yoyote. Kwa hivyo, nawataka wafanyakazi wa vituo vyote vya afya na wodi zote za wazazi za serikali wasiwatoze wazazi fedha zozote wanapokwenda kujifungua kwa njia ya kawaida au njia ya upasuaji. Huduma hizi lazima zinapaswa zitolewe bure. Kuhusu ukimwi, kiwango cha maambukizo kinaendelea kubakia kama kilivyokuwa asilimia 0.6, na idadi ya wagonjwa wanaopata huduma ya ARVs imeongezeka kutoka watu 2341 mwaka 2010 hadi kufikia watu 4669 mwaka 2014. Ongezeko hili ni asilimia sawa na asilimia 99. Jitihada zetu za kupambana na ukimwi zipata mafanikio ya kuridhisha na wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao wanatumia ARVs afya zao zinaimarika. Naendelea kuwanasihi sana wananchi waendelee kupima afya zao, kwani tatizo la ukimwi bado lipo. Serikali inaendelea kuhamasisha wananchi kuchangia damu.
Ili kuimarisha upatikanaji wa damu salama kwa mahitaji ya wagonjwa wetu kupitia kitengo cha damu salama. Katika mwaka 2010 2011 kitengo hichi kililenga kukusanya units 6,000 za damu na kufanikiwa kukusanya units 7,965. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 33. Katika mwaka 2013-14 mahitaji ya damu yaliongezeka na kufikia units 10,000 kwa mwaka, ambapo makusanyo yalifikia asilimia 95 ya lengo hilo. Kutokana na mafanikio haya yaliyopatikana, nawapongeza wale wote wanaochangia damu kwa imani yao ya kuwasaidia wagonjwa wetu wote. Ili kuhakikisha upatikanaji wa damu salama inakuwa ya kutosha, natoa wito kwa wananchi wote wajitokeze kuchangia damu ambayo inahitajika katika hospitali zetu za Unguja na Pemba na katika wodi za wazazi, wodi za watoto na katika matatizo ya upasuaji na wodi za dharura. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kuhusu malaria, baada ya kasi ya malaria kupungua baada ya jitihada za kuchukuliwa serikali na wahisani mbalimbali wa kimataifa, mikakati mbalimbali ya ziada ya kupambana na malaria imeongezwa. Hivi sasa bado kiwango cha malaria kipo chini ya 1%. Katika mwaka 2013 shehia 71 hazikuwa na mgonjwa hata mmoja wa malaria, lakini wagonjwa wachache walibainika katika wilaya ya Magharibi, wilaya ya Kaskazini B na wilaya ya Micheweni huko Pemba. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar awamu zote za uongozi ndani ya kipindi cha miaka 51 imetekeleza mipango mbalimbali ya kuwapatia wananchi huduma safi, huduma ya maji safi na salama, kwa kuamini kwamba maji ni uhai. Vile vile suala hili limepewa kipaumbele katika ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2010-15, ambapo serikali imetakiwa kusambaza huduma ya maji safi na salama kutoka asilimia 75 hadi 95 kwa mijini na kutoka asilimia 60 hadi asilimia 80 kwa vijijini ifikapo mwaka huu 2015. Ili kufikia lengo hilo, serikali kwa kushirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo imetekeleza miradi 10, programu 2 na mpango wa kulinda vyanzo vya maji. Katika kipindi hichi cha miaka 4, jumla ya visima 106 vimechimbwa, matangi 31 yenye viwango tofauti yamejengwa na mabomba yenye urefu wa kilomita 371.65 yamelazwa katika maeneo mbalimbali ya mikoa yote ya Unguja na Pemba. Katika jitihada hizi, uzalishaji mali wa jumla ya lita milioni 17.6 umefikiwa na idadi ya watu 175,873 imeongezeka katika kuwapatia huduma za maji katika kipindi hiki. Hadi kufikia Disemba mwaka 2014, mahitaji halisi ya maji kwa Unguja na Pemba ni lita milioni 216 214.6 na uzalishaji uliofikiwa katika kipindi hiki cha miaka 4 ni lita 163 milioni. Kiwango hichi ni sawa na asilimia 76 ya mahitaji na kiwango cha upungufu ni asilimia 24. Katika takwimu hizi kwa mkoa Mjini Magharibi, kiwango cha upatikanaji maji hivi sasa kimefikia asilimia 87.7 ya mahitaji halisi. Mkoa wa Kaskazini Unguja imefikia asilimia 71.68, mkoa wa Kusini Unguja asilimia 76.45 na mkoa wa Kaskazini Pemba asilimia 56.4 na mkoa wa Kusini Pemba umefikia asilimia 74.0. Juhudi hizi ni kielelezo cha hali halisi ya serikali inavyozingatia umuhimu wa kuwapatia wananchi huduma ya maji safi na salama kulingana na mkuza sehemu ya pili na ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2015. Natoa wito kwenu wananchi wote muendelee kuwa na subira na mshirikiane serikali katika kuvitunza vyanzo vya maji. Hali yetu ya maji sasa imeimarika na natarajia kipindi kifupi kijacho tutafikia lengo lilokusudiwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kipindi hichi cha miaka 4, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar awamu ya 7 ilikamilisha kazi ya ujenzi wa barabara 11 zenye urefu wa kilomita 102 za mikoa miwili ya Pemba na barabara 4 zenye urefu kilomita 34.85 za mikoa mitatu ya Unguja ambazo zilianza kujengwa na serikali awamu ya 6. Barabara zote hizo zilizinduliwa katika sherehe za Mapinduzi za mwaka 2014 na mwaka huu 2015. Kukamilika kwa barabara hizi kumerahisisha usafiri wa abiria, usafirishaji wa mazao ya wakulima, shughuli za kijamii, kukuza uchumi na kuimarisha mtandao wa barabara zetu. Ujenzi wa barabara mpya inayoanzia Jendele kupita Cheju hadi Kaibona yenye urefu wa kilomita 11.7 na barabara ya Pwani hadi Jumbi yenye urefu wa kilomita 6.3 nazo imeanza vizuri na kazi inaendelea vizuri sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ujenzi wa barabara inayotoka Wete hadi Gando kilomita 15 na barabara ya Wete hadi Konde ya urefu wa kilomita 15 nazo imefikia hatua ya utiaji lami na tunatarajia kukabidhiwa kipindi kifupi kijacho. Aidha, maandalizi ya ujenzi wa barabara mpya kutoka Ole hadi Kengeja yenye urefu wa kilomita 35 nao umeanza. Ujenzi wa barabara ya Chake Chake hadi Wete njia ile ya zamani yenye urefu wa kilomita 22.1 nao ujenzi utaanza baada ya kukamilika barabara ya Wete hadi Gando na Wete hadi Konde hapo baadaye. Ujenzi wa barabara hizo unafadhiliwa kwa pamoja kati ya Benki ya Maendeleo ya Nchi za Kiarabu BADEA na serikali ya Saudi Arabia, yani Saudi Fund, pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Natoa shukrani kwa washirika wetu, hasa shirika la MCC la Marekani, Benki ya BADEA na serikali ya Saudi Arabia kwa kushirikiana nasi katika ujenzi wa barabara 7 za mkoa wa Kaskazini Pemba na kwa barabara zote za mkoa wa Kusini. Pongezi nazitoa kwa serikali ya Norway kwa msaada wao mkubwa. Natoa wito wangu kwa wananchi wazitunze barabara hizi zidumu kwa muda mrefu kwa madhumuni ya kuchangia maendeleo yetu ya kiuchumi na maendeleo ya kijamii katika nchi yetu. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kuimarisha miundombinu ya bahari, serikali kwa kushirikiana na kampuni ya Azam Marine imejenga majengo mapya ya kupumzikia abiria katika bandari ya Malindi. Aidha, serikali imenunua mashine na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha shughuli za bandari. Jitihada zinafanywa ili kuziongeza mashine hizo na vifaa vingine. Katika jitihada za kuimarisha huduma za bandari, kutokana na shughuli nyingi sana ziliyopo katika bandari ya Malindi na uchache wa nafasi iliyopo sasa, serikali imeamua kujenga bandari mpya katika eneo la Mpiga Duri. Upembuzi yakinifu umekamilika na jitihada za kuanza ujenzi zimeanza kufanywa. Kadhalika, mamlaka ya usafiri baharini umeimarisha ukaguzi wa vyombo vya baharini kwa kushirikiana na Sumatra, hatua ambayo imepelekea kupungua kwa ajali za vyombo vya baharini kwa kiasi kikubwa sana. Katika kuimarisha usafiri wa abiria baharini, serikali iliamua kununua meli mpya kwa ajili ya kupunguza tatizo la usafiri wa abiria na mizigo yao. Meli hiyo sasa ambayo ina uzito kuchukua abiria 1200 na mizigo tani 200 tunaitarajia kufika hapa Zanzibar katika mwezi wa Juni mwaka huu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa upande wa usafiri wa anga, ujenzi wa maegesho ya ndege yani apron na njia ya kupita ndege yani taxiway unaojengwa kwa ajili ya kukimarisha kiwanda cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume umekamilika na tarehe 3 mwezi huu imezinduliwa rasmi. Ujenzi wa jengo jipya la abiria bado unaendelea na unatarajiwa kumalizika mwezi Oktoba mwaka huu. Kazi ya kuweka taa katika kiwanja cha Pemba inatarajiwa kuanza hivi karibuni na tunatarajia itamalizika mnamo mwezi wa Juni mwaka huu. Kumalizika kwa kazi hizo kutaimarisha usafiri wa ndege na kuimarisha utalii na biashara. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar awamu ya 7 imesimamia na kutekeleza mipango ya matumizi bora ya ardhi. Serikali imetayarisha sera mpya ya ardhi ambayo inazingatia mabadiliko ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi tuliyofikia hivi sasa pamoja na mwelekeo wetu wa miaka ijayo. Vile vile kazi ya usajili na utambuzi wa ardhi inaendelea. Hadi hivi sasa shehia 20 za Zanzibar na Pemba zishasajiliwa, shehia 13 nyingine zinaendelea na zoezi hili la utambuzi. Zoezi la utoaji hati za matumizi ardhi mpya pamoja na kuzibadilisha zile hati za zamani nalo linaendelea vizuri. Napenda niwahimize wananchi wauitikie wito huu wa usajili wa ardhi ili zoezi hili liweze kufanyika kwa haraka kama ilivyopangwa kwenye MKUZA sehemu ya pili na kusajili 50% ardhi yetu ifikapo mwaka huu. Katika kipindi hiki cha miaka 4 katika sekta ya ardhi, jumla ya mikataba 223 imesainiwa Na kukabidhiwa wawekezaji sambamba na utoaji wa hati 1310 za matumizi mbalimbali ya ardhi. Vile vile jumla ya viwanja 1691 vimepimwa Unguja na Pemba kwa matumizi mbalimbali ikiwemo nyumba za wakazi ya wananchi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, hivi sasa wakati tunasherehekea miaka 51 ya mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari mwaka 64, mafanikio makubwa yapatikana kwa kuwa na umeme wa megawati 100 kwa Unguja na megawati 20 kwa kisiwa cha Pemba. Kazi kubwa imefanyika katika kusambaza umeme huu kwa Unguja na Pemba kwa mijini na vijijini. Hivi sasa huduma za umeme zinapatikana katika miji yote na huduma hizi zimeshawafikia hadi wananchi vijijini, ambako vijiji 129 badala ya vijiji 123 vilivyokusudiwa awali. Hili ni ongezeko sasa la asilimia 4.9. Ahadi ya serikali ya kupeleka umeme kwenye visiwa vidogo vidogo imeanza kutekelezwa. Tayari kazi ya kupeleka umeme kisiwa Panza, kisiwa cha Makongwe na Shamiani huko Pemba umeanza na inatarajiwa kukamilika mwaka huu 2015. Na wanasi wananchi wa kisiwa Panza, Makongwe na Shamiani waendelee kuwa na subira, huku shirika la umeme la Zanzibar ZECO likifanya bidii kubwa ya kuikamilisha kazi hiyo. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, serikali inafanya jitihada mbalimbali katika kuendeleza mapinduzi ya kilimo ili kuongeza uzalishaji, kuwa na uhakika wa chakula na lishe kwa wananchi wote. Kwa lengo la kuwasaidia wakulima wetu, hasa wakulima wa mpunga, serikali inaendelea na programu yake iliyoanzishwa mwaka 2011 ya kutoa ruzuku kwa wakulima ya asilimia 75 ya gharama za bei ya mbolea, mbegu, dawa ya kuulia magugu na huduma za matrekta. Katika kipindi hiki, zana, vifaa na nyenzo mbalimbali zilinunuliwa. Jumla ya wakulima 61,500 wa kilimo cha kutegemea mvua na kilimo cha umwagiliaji walifaidika. Vile vile mavuno ya zao la mpunga kwa jumla yaliongezeka sana kutoka tani 21,014 mwaka 2010 hadi kufikia tani 33,655 mwaka 2013. Hili ni ongezeko la sawa na asilimia 60. Juhudi za serikali za kutoa ruzuku limesaidia sana kupatikana mafanikio haya na juhudi hizi zitaendelezwa katika miaka ijayo. Kadhalika, jitihada za kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji maji kwa hekta 2200 katika mabonde ya Cheju, Kibokwa na Kilombero kwa Unguja na Mlemele na Makwararani kwa Pemba zinaendelea. Kazi iliyopo hivi sasa ni kuanza ujenzi wa miundombinu hiyo baada ya kazi za usanifu kukamilika. Fedha za miradi hii tayari zimepatikana kutoka Exim Bank ya Jamhuri ya Korea na Benki ya Dunia. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kuendeleza utafiti kwa lengo la kuimarisha kilimo, serikali imeanzisha taasisi ya utafiti ya Kizimbani na inashirikiana na Tume ya Sayansi ya Utafiti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza utafiti. Jumla ya mbegu 43 zimefanywa utafiti kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa zao la mpunga la kimataifa. Kwa upande wa utafiti wa mbegu za mazao ya mizizi, taasisi ya utafiti imeweza kutoa mbegu zinazostahimili maradhi na kunawiri katika mazingira ya Zanzibar. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, mwaka 2014 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa kwa watu wa Zanzibar, ambapo uzalishaji wa mazao ya chakula na kile chakula muhimu ulifikia tani 674,334. Kiwango hichi ni ongezeko la asilimia 95 la tani 346,535 zilizovunwa mwaka 2013. Aidha, katika kipindi cha miaka 4 jitihada za kuotesha na kupanda miti zilichukuliwa, ambapo jumla miti milioni 5 ya misitu ilioteshwa katika vitalu vya serikali na miche milioni 8 ilioteshwa katika vitalu vya watu binafsi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kuhusu sekta ya mifugo, serikali imefanya juhudi kubwa ya kuendeleza wafugaji katika programu ya uimarishaji wa huduma za mifugo yenye kutoa taaluma ya ufugaji bora. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, wafugaji 54,567 wametembelewa na kupewa ushauri wa kitaalamu. Vituo vya kutolea huduma za utibabu na uzalishaji wa mifugo pamoja na huduma za utafiti na utibabu wa wanyama ziliimarishwa.
Vile vile matengenezo makubwa ya maabara ya Maruhubi ya Unguja na ile ya Chake Chake zote zimefanyiwa matengenezo makubwa. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kipindi hiki cha miaka 4 sekta ya uvuvi nayo imeimarika, ambapo mchango wake katika pato la taifa imefikia asilimia 7.2. Tani 148,535 za samaki zilivuliwa mwenye thamani ya Tanzania shilingi bilioni 527.5. Jumla ya wavuvi 2320 walifundishwa taaluma na mbinu bora za uvuvi na ufugaji wa samaki unaozingatia uhifadhi wa mazingira. Vikundi 100 vya ufugaji samaki vimeundwa na mabwawa 6 ya kufugia samaki yameanzishwa Unguja na Pemba. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ukulima wa zao la mwani nao umeimarishwa, ambapo wananchi wengi hasa wanawake wanajishughulisha na uzalishaji wa zao hili hivi sasa. Kiasi cha tani 51,687 za mwani mkavu zenye thamani ya Tanzania shilingi bilioni 18.7 zilisafirishwa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Nawasisitiza sana wananchi waendelee kupinga vitendo vya uvuvi haramu ili kazi ya uvuvi iwe endelevu na yenye tija. Aidha, serikali itaendelea kuhamasisha wawekezaji waje kuwekeza kwenye uvuvi wa bahari kuu ili kuongeza mchango wa sekta hii katika uchumi na kutoa fursa za ajira kwa vijana. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Zanzibar kama ilivyo nchi nyingine duniani inakabiliwa na changamoto za kimazingira, ikiwa ni pamoja na uharibifu wa misitu, utupaji mbaya wa taka na umwagaji wa maji machafu, uchimbaji wa mawe na mchanga pamoja na kifusi. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali inatumia sera mpya ya mazingira iliyoandaliwa mwaka 2013 kwa ajili ya kuzishughulikia changamoto hizo za kimazingira pamoja na kutayarisha mpango wa usimamizi wa mazingira. Kadhalika, serikali imeandaa na kuzindua mkakati wa Zanzibar wa mabadiliko ya tabia nchi ambao una shabaha ya kuihami Zanzibar dhidi ya athari hizo. Vile vile, sheria mpya ya mazingira yenye lengo la kulinda na kusimamia mazingira imeandaliwa na inatarajiwa kupelekwa katika Baraza la Wawakilishi kwenye vikao vijavyo baadaye. Hadi kufikia mwezi wa Septemba mwaka 2014, jumla ya tani 4 za mifuko ya plastiki zimekamatwa. Mafanikio haya yamepatikana kutokana na utekelezaji na usimamizi wa kanuni za mwaka 2011. Natoa wito kwa kila mmoja wetu ashiriki katika kuyalinda na kuyahifadhi mazingira yetu ambayo ni muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, serikali inaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kutekeleza mipango yake yenye lengo la kuinua kipato cha wananchi na kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira hasa kwa kina mama na vijana. Tarehe 21 Disemba mwaka 2013, serikali ilizindua mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kukabiliana na tatizo la ajira na kuinua uchumi wa wananchi. Mfuko huo hivi sasa kuna jumla ya Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 313. Hadi tarehe 31 Disemba, jumla ya mikopo 706 imeidhinishwa kwa Unguja na Pemba na jumla ya Tanzania shilingi milioni 795.55 zimekopeshwa kwa wananchi. Katika mikopo iliyotolewa, ajira za moja kwa moja zilizopatikana ni 1384 na ajira zisizo za moja kwa moja 4000 zimepatikana. Jumla ya Tanzania shilingi milioni 146 tayari zimerudishwa kuanzia mwezi wa Julai hadi Novemba mwaka jana. Mfuko huu umetoa mikopo katika sekta za uchumi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatekeleza vyema wajibu wake wa kuelimisha jamii, kuipa habari za ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, Shirika la Utangazaji la Zanzibar ZBC limesimamia mfumo wa utangazaji kutoka analog kwenda kwenye digital kwa mafanikio makubwa. Matangazo ya radio na TV yanaendelea kwa saa 24 tangu yalipoanzishwa, pamoja na channel ya pili ZBC imeanzishwa ili kuimarisha huduma zake. Vifaa vipya kwa ajili ya studio ya Karume House hapa Unguja na studio ya Pemba vimenunuliwa na wafanyakazi wa ZBC wamepewa mafunzo kwa ajili ya kuwezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Aidha, serikali inatekeleza ahadi yake ya kuwajengea wasanii studio ya kisasa ya kurekodi nyimbo zao na michezo yao kuigiza Kwenye jengo la zamani la utangazaji la Sauti ya Tanzania Zanzibar iliyopo Raha Leo baada ya kufanyiwa matengenezo makubwa. Vifaa kwa ajili ya studio hiyo vinatarajiwa kununuliwa hivi karibuni. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, utamaduni ni kielelezo cha utambulisho wa jamii. Kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali inaendelea kusimamia na kuendeleza utamaduni wetu, silka na desturi zetu. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, Zanzibar imeendelea kuandaa matamasha mbalimbali ambayo yamesaidia sana kuendeleza na kuhifadhi utamaduni wa mambo ya asili, kuchangia uchumi wetu na kutoa ajira kwa vijana. Na wanasihi sana wananchi wote tuendeleze utamaduni wetu na mila zetu kwa manufaa yetu na kwa manufaa ya kizazi kijacho. Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, serikali imetekeleza mambo mbalimbali katika kuimarisha sekta ya michezo. Miongoni mwa mambo hayo ni kuandaliwa kwa sera ya michezo ya Zanzibar itakayoimarisha kuendeleza michezo yote. Serikali imeanzisha mashindano ya riadha ya wilaya kwa wilaya zote 10 za Zanzibar na ilitoa vifaa kwa wanamichezo 257 ili kurejesha fugufugu la michezo ya riadha kama ilivyokuwa hapo zamani. Utaratibu wa kutoa vifaa kwa wanamichezo utaendelezwa. Vile vile serikali imehamasisha wananchi waendeleze michezo ili wajenge uwezo wa afya zao kwa kufanya mazoezi ya viungo kila siku na washiriki kwenye tamasha la mazoezi ya viungo linalofanyika kila tarehe 1 Januari ya kila mwaka katika uwanja huu wa Amani, na tunatarajia siku za mbele itafanyika katika uwanja wa Gombani. Kadhalika, katika kuhakikisha watoto wetu wanapata maeneo ya kucheza na kufurahi, serikali kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii wa Zanzibar imekijenga upya kiwanja cha kufurahisha watoto cha Uhuru kiliopo Kariakoo, ambapo Tanzania shilingi bilioni 15 zilitumika kukiimarisha kiwanja hicho. Kiwanja hicho kimefunguliwa tarehe 8 Januari mwaka huu katika shamra shamra ya miaka 51 ya Mapinduzi, na kina kila aina ya mchezo mzuri ambayo watoto wanataka kuicheza na naamini wataifurahia. Ujenzi wa kiwanja cha kufurahia watoto cha Tibirinzi nacho kitakamilika hivi karibuni. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa lengo la kutekeleza azma ya serikali ya kukifufua kiwanda cha upigaji chapa cha ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali ili kiirudishe hadhi yake ya zamani na kuinua kiwango cha uzalishaji, jumla ya Tanzania shilingi bilioni 5 milioni 532.4 zimetumika kwa matengenezo ya jengo yalikuwa kiwanda cha sigara Maruhubi pamoja na ununuzi wa mashine na vifaa vipya za kisasa vya kuchapia katika kiwanda hicho. Hivi sasa kiwanda kina uwezo wa kuchapisha vitabu na nyaraka za aina mbalimbali, lakini serikali bado ina lengo la kukiimarisha zaidi ili iweze kuchapisha magazeti, vitabu vikubwa na kadhalika. Ni dhahiri kukamilika kwa kiwanda hichi kumepunguzia mzigo serikali na kitakiwezesha kutoa huduma zenye ubora zaidi kwa kiwango kikubwa zaidi. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa na ndugu wananchi, miongoni mwa malengo ya mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 64 ni kuwahudumia na kuwatunza wazee wetu. Katika kutekeleza azma hii, serikali imeendelea kuwatunza wazee na kuwahudumia, ambapo huduma zote muhimu zimeimarishwa zikiwemo za chakula, malazi na kadhalika, na zinapatikana kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Kadhalika, serikali imefanya jitihada mbalimbali ili kuwasaidia watu wenye ulemavu. Mfuko maalum wa watu wenye ulemavu umeanzishwa na ulizinduliwa mwaka 2012. Mfuko huu una jumla ya Tanzania shilingi milioni 167.6 ambazo zitatumika kwa mahitaji mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Vile vile usajili wa watu wenye ulemavu uliofanywa kwenye wilaya zote za Unguja na Pemba sasa umekamilika na umesaidia sana katika kuwatambua ili kurahisisha upangaji na utekelezaji wa mipango ambayo watahitaji kama maendeleo yao. Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, vitendo vya unyanyasaji kwa wanawake na watoto bado vipo katika jamii yetu. Tarehe 6 Disemba mwaka 2014 serikali ilizindua rasmi kampeni ya kupiga vita vitendo vya udhalilishaji wanawake na watoto. Mpango wa miaka miwili tayari umeandaliwa Na utatekelezwa na taasisi zote za serikali na taasisi za kiraia na kuvishirikisha vikundi mbalimbali na washirika wetu wa maendeleo. Sote tuseme kwa kauli moja na tuoneshe kwa vitendo kwamba udhalilishaji wa wanawake na watoto sasa basi. Hii ni imani yangu na bila ya shaka ni imani hii itakuwa ni imani ya wananchi wote wa Zanzibar. Tunapaswa tuchukue hatua sasa, kwa pamoja tutafanikiwa. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, serikali inaendelea na jitihada zake za kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanatekeleza wajibu wao ipasavyo kwa kuwatumikia wananchi bila ubaguzi wowote. Katika kipindi hiki viwango vya utendaji vimeongezeka na haya yanadhihirika kutokana na mafanikio yaliyopatikana. Ingawa bado zipo changamoto zinazotukabili, lakini jitihada zinaendelea kuchukuliwa ili kuziondoa changamoto hizo hatua kwa hatua. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, jumla ya wananchi 19,758 walipatiwa ajira. Watumishi walioajiriwa serikalini na kwenye mashirika ya umma ni 5,667. Wananchi 7,500 wananchi 7,256 walipatiwa ajira katika sekta binafsi na wananchi 6,835 walipatiwa ajira katika vyama vya ushirika. Vile vile wapo wananchi waliojiajiri wenyewe baada ya kupata mikopo ambao ni 3,400 na wananchi 400 walipata ajira zisizokuwa za moja kwa moja. Haya ni mafanikio ya kutia moyo. Na kwa upande wa maslahi ya wafanyakazi, serikali ililishughulikia swala hili kwa kuongezea mishahara na posho wafanyakazi wote wa serikali katika mwaka wa fedha 2011/12 na mwaka wa fedha 2013/14. Marekebisho hayo yalizingatia mambo mbalimbali ikiwemo sheria ya utumishi wa umma na kanuni zake. Serikali itahakikisha kwa maslahi ya watumishi wa umma yanaimarishwa kutokana na utendaji wao wa kazi ili yaweze kuwa bora zaidi kwa kuongezea mishahara na stahili nyingine kadri hali ya uchumi wetu inavyoimarika na kwa kuzingatia miundombinu ya utumishi mipya ambayo sasa iko tayari. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa lengo za kuimarisha huduma za mawasiliano serikalini, serikali ilianzisha mradi wa e-government uliozinduliwa mwaka 2013. Hivi sasa jumla ya majengo 86 ya serikali yameunganishwa katika mtandao wa serikali wa e-government na tayari yameanza kupata huduma ya internet bila ya malipo. Awamu ya kwanza mradi huu inaendelea vizuri na maandalizi ya awamu ya pili yamekamilika. Katika mradi huu wa e-government, maeneo yote ya visiwa vya Zanzibar yanaunganishwa na baadaye Zanzibar itaunganishwa na Tanzania bara kupitia katika mkongo wa taifa na utaunganishwa na mkonga wa mawasiliano ya kimataifa wa EASSY na SEACOM. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuimarisha utawala bora, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi imeanzishwa baada ya kutunga sheria namba 1 mwaka 2012. Taasisi hii imeanza kazi zake baada ya kupatiwa nyenzo na vifaa pamoja na wafanyakazi na imeanza kazi vizuri sana. Vile vile sheria ya maadili ya viongozi tayari imeandaliwa na inatarajiwa kupelekwa kwenye Baraza la Wawakilishi kwenye kikao kijacho. Aidha, katika kipindi hiki mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amewasilisha serikalini ripoti ya ukaguzi ya mwaka 2010-11 hadi 2012-13 na serikali ilizowasilisha kwenye Baraza la Wawakilishi kama katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 inavyoelekeza, na baadaye serikali imefanya kazi taarifa hizi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Baraza la Wawakilishi la 8 la Zanzibar lilianza kazi zake vizuri tarehe 9 Novemba mwaka 2010. Limetekeleza shughuli zake kwa ufanisi mkubwa sana. Hadi kufikia Disemba 2014, jumla ya mikutano 17 imefanywa na baraza hilo. Aidha, jumla ya miswada 53 imepitishwa kwa sheria na hoja binafsi 3 za wajumbe zilizopokelewa na kufanyiwa kazi. Kadhalika, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi walipatiwa mafunzo ya ndani na nje ya nchi ili kuongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yao. Katika kipindi hiki cha miaka 4, serikali imechukua juhudi mbalimbali za kuimarisha mahakama ili ziweze kutekeleza kazi zake kwa ufanisi. Idadi ya majaji imeongezeka kutoka majaji wawili mwaka 2011 hadi majaji 6 2014, wakiwemo wanawake wawili. Kadhalika idadi ya mahakimu katika ngazi mbalimbali nayo imeongezeka kutoka 43 mwaka 2010 hadi 69 mwaka 2014. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 60. Jumla ya kesi nazo ni 29,786 zilifunguliwa katika mahakama zote za Unguja na Pemba, ambapo kesi 19,952 ziliweza kutolewa maamuzi sawa na asilimia 51.7. Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, katika hotuba yangu niliyoitoa katika maadhimisho ya sherehe za miaka 49 Mapinduzi, nilielezea uamuzi wa serikali wa kuleta mageuzi kwenye mfumo wetu wa kiutawala kwa kuzipa uwezo zaidi serikali za mitaa. Nilielezea kwa serikali inaandaa sera ya serikali za mitaa pamoja na mipango ya utekelezaji. Ili kuipa nguvu sera hiyo na mpango wake, serikali imefanya marekebisho makubwa sheria namba 3 na namba 4 ya mwaka 1995 na sheria namba 1 ya mwaka 1998, na tayari imeandaa sheria mpya ya tawala za mikoa na sheria mpya ya serikali za mitaa ya mwaka 2014. Natarajia kwamba wananchi wataendelea kutuunga mkono katika mabadiliko haya tunayokusudia kuyatekeleza. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kuimarisha za kimazingira zinazoikabili manispaa ya Zanzibar pamoja na mji wa Chake Chake, Wete na Mkoani, serikali ilianzisha mradi wa huduma za jamii mwaka 2011 kwa mkopo wa Benki ya Dunia. Lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha upatikanaji wa huduma za mji na miji, hasa ikiwemo miji ya Pemba, na kuhifadhi eneo la urithi la mji mkongwe. Katika kipindi hiki cha miaka 4, gari 19 kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali zimenunuliwa, vizimba kadhaa vimejengwa, jengo la manispaa linafanywa ukarabati, taa za barabarani zimeanza kuwekwa na ujenzi unaendelea katika maeneo mbalimbali ya misingi na mambo mengine. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama nilivyoeleza hapo awali, maelezo niliyoyatoa yalikuwa ni muhtasari tu wa mafanikio tuliyopata kisiasa, kiuchumi na kijamii tuliyopata katika kuadhimisha miaka hii 51 ya Mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 64. Ni wajibu wetu tuyaendeleze mafanikio haya na tufanye kila jitihada ili nchi yetu iweze kupata mafanikio zaidi. Jukumu kubwa tulilonalo ni lazima tuhakikishe kwamba amani na utulivu vinatunzwa. Amani inaimarishwa na inaendelezwa wakati wote. Bila ya shaka yoyote ile, hali hiyo tutaifikia tu ikiwa tutaendeleza umoja wetu, mshikamano wetu na mapenzi baina yetu. Sote tuna wajibu wa kuzitii sheria, ikiwa ni hatua moja muhimu katika kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo na kuzitatua changamoto mbalimbali zilizotukabili. Ni wajibu wa viongozi wote wa serikali, wanasiasa, viongozi wa dini na viongozi wengine katika jamii yetu, sote kwa pamoja tutekeleze wajibu wetu kwa kuhakikisha kwamba amani na utulivu inadumishwa na inaendelezwa na sheria za nchi zinafuatwa. Mapinduzi yetu na muungano wetu ndio ngao zetu kubwa za maendeleo yetu, na ndivyo vilivyotufikisha hapa tulipofika hivi leo, na ndivyo vitakavyotufikisha katika dira zetu za maendeleo zinavyotuelekeza tufike hapo baadaye. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa kuzingatia umuhimu wa muungano wetu, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita nchi yetu ilikabiliwa na mambo kadhaa yalikuwa ni muhimu katika kuimarisha muungano wetu. Miongoni mwa mambo hayo ni kuanza kwa mchakato wa kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulioanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na kupelekea kutungwa sheria ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba namba 8 ya mwaka 2011. Bunge Maalum la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikamilisha kazi yake hiyo muhimu ya kutunga katiba mpya na kuikabidhi katiba inayopendekezwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na kwangu tarehe 8 Oktoba mwaka 2014 pale Dodoma. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mwaka huu tumekabiliwa na kupiga kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa ifikapo tarehe 30 Aprili mwaka huu kama ilivyokushatangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na vile vile kama nyote mjuavyo, mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mkuu wa nchi yetu ambao hufanyika kila baada ya miaka 5. Chaguzi hizi mbili tutakazozifanya ni kielelezo cha kukua kwa demokrasi nchini kwetu, na ni wajibu wetu tuendelee kuzitii sheria zetu katika kusimamia maslahi ya nchi yetu na tufanye jitihada za pamoja za kulinda amani na utulivu nchini. Serikali zetu mbili zitaendelea kutimiza wajibu wake wa kuilinda nchi yetu na kuhakikisha kwa wakati wote zinakabiliana na vitendo vyovyote vile vya uvunjaji wa amani na sheria. Nchi yetu iko salama. Nchi yetu iko salama na Mwenyezi Mungu atajalia itaendelea kuwa salama wakati wote. Vikosi vyetu vya ulinzi na usalama viko imara katika kuilinda nchi yetu na mipaka yake. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika hotuba zangu za maadhimisho ya sherehe za mapinduzi ya miaka 47 mwaka 2011 na miaka 48 mwaka 2012, nilielezea jinsi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 yenye muundo mmoja wa kitaifa ilivyoanza kazi zake na ilivyokuwa ikiendelea kuwatumikia wananchi. Leo baada ya kukamilisha miaka 4 na kuanza mwaka wa 5 wa kuiongoza serikali hii, napenda nielezee furaha yangu kubwa nilionayo kutokana na mafanikio makubwa tuliyopata. Maelezo niliyotoa ya kila sekta na mengine ambayo sikuweza kuelezea kwa sababu ya muda, tunayatekeleza kwa ufanisi mkubwa na kwa kuzingatia mipango ya dira ya maendeleo ya mwaka 2020, MKUZA sehemu ya pili, yani uchaguzi mkuu ya CCM mwaka 2010-15 na malengo ya milenia. Napenda nitumie nafasi hii niwashukuru na niwapongeze makamu wa rais wote wawili ambao ndio wasaidizi wangu na washauri wangu wakuu, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Ninakushukuruni sana kwa ushauri wenu mnaonipa na mnavyonisaidia. Hongereni sana. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati tena kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, viongozi mbalimbali mliohudhuria, wageni wetu wote na mabalozi wa nchi za nje. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa washirika wetu wa maendeleo wa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, wakiwemo nchi marafiki na jumuiya za kimataifa, asasi za kiraia na sekta binafsi kwa michango yenu muhimu katika maendeleo yetu. Kwa hakika michango yenu ni kichocheo kikubwa cha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Kadhalika natoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wote kwa mahudhurio makubwa katika sherehe za miaka 51 mapinduzi matukufu zilizofana sana. Shukrani zangu vile vile nazitoa kwa vikosi vyetu vyote vilivyoshiriki kuandaa gwaride la kuvutia la aina yake, wanafunzi wanaopendeza kwa halaiki, waandishi wa habari waliofanya kazi kubwa ya kuzitangaza sherehe hizi. Vile vile shukrani zangu za dhati nazitoa kwa vikundi vyetu vya utamaduni ambavyo vimetuburudisha na wananchi wote walioshiriki kuzifanikisha sherehe hizi za kuadhimisha miaka 51 ya mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari mwaka 64. Aidha, natoa pongezi kwa kamati ya halmashauri na maadhimisho ya sherehe ya kitaifa inayoongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi kwa kazi nzuri sana walioifanya ya kuandaa na hatimaye kuzifanikisha sherehe za leo na zile sherehe zilizotangulia kwa mafanikio makubwa sana. Nasema hongereni sana. Ndugu wananchi, leo nataka nitangaze rasmi kwamba kuanzia mwaka ujao wa fedha mwaka 2015-16 unaoanza Julai mwaka huu, uchangiaji katika elimu ya msingi utaondoshwa. Wazee, wazazi hawatatakiwa tena watoe mchango wowote. Fedha hizo sasa zitachangiwa na kutolewa na serikali.
Kwa hivyo elimu ya msingi itakuwa bila ya malipo yoyote. Uamuzi huu una lengo la kuendeleza uamuzi wa serikali ya kutoa elimu bure kama ulivyotangazwa na rais wa kwanza wa nchi yetu marehemu Mzee Abeid Amani Karume tarehe 3 Septemba mwaka tarehe 23 Septemba mwaka 1964. Kuhusu elimu ya sekondari, serikali itaendelea kugharamia mitihani ya kidato cha 4 cha taifa na mtihani wa kidato cha 6. Wazee nao hawatakiwi wagharamie hata senti moja. Mambo mengine yanayohusu gharama za sekondari tutayatangaza baadaye. Na kutakieni viongozi wote, wageni wetu wote, wananchi nyote, heri ya baraka mwaka mpya 2015. Namuomba Mwenyezi Mungu aturudishie sote nyumbani salama. Mapinduzi! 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 Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Na kushukuru nyote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa mujibu wa ratiba yetu, hapo ndo tunafikia mwisho wa sherehe yetu kwa siku hii ya leo. Ni kuombe sasa uweze kushuka ili uweze kuendelea na ratiba nyingine. Asante sana Mheshimiwa Rais. Wakati Mheshimiwa Rais anashuka, naomba viongozi wengine tubaki kwenye nafasi zetu ili meza ya matangazo iweze kuwaondoka utaratibu ambao umeandaliwa. Asanteni sana.